Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika wakati huu tunazo taarifa za kile kinachoendelea Mashariki ya Kati katika vita baina ya wanamukawama wa Kiislamu na kundi la Mazaini linaloongoza Israel, ambapo jeshi la utawala wa Kizayuni limearifiwa kufanya shambulio kubwa la anga kusini mwa Lebanon. Na taarifa nyingine ni kwamba kufuatia tukio hilo, Hizbullah haijahusika na shambulio ya roketi ya Golan ambayo ndiyo sababu iliyotumika na Israel kuishambulia Lebanon. Lakini taarifa ya tatu ni Masoud Pezeshkian ambaye ni rais mteule wa Iran ameidhinishwa rasmi na kiongozi mkuu wa kidini wa taifa la Kiislamu la Iran kuwa rais wa tisa wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ndege za kivita za jeshi la utawala wa Kizayuni kwa mara nyingine tena zimeshambulia kwa mabomu maeneo tofauti ya kusini mwa Lebanon. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, ndege za kivita za utawala wa Kizayuni alfajiri ya kuamkia leo zimeshambulia maeneo ya Haula, Mirak, Aita Shab, Khayyan, Shahin, Yarun, Mis al-Jabal, Kafalkala, Aitoron na Burji Shamali yaliyoko kusini mwa Lebanon, na hakuna ripoti zilizotolewa kuhusu maafa ambayo huenda yamesababishwa na mashambulizi hayo. Hii ni pamoja na kuwa saa chache kabla ya shambulio hilo, Hizbullah ya Lebanon ilitangaza katika taarifa mbili tofauti kwamba wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu wameshambulia kituo cha mkusanyiko wa askari wa Kizayuni katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vya Almanara na Shatula kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala haramu wa Israeli. Shambulio hilo limefanywa kuwaunga mkono wananchi imara wa Palestina katika ukanda wa Gaza, mukawama wa kijasiri na wenye sharafu ya kujibu mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya vijiji vya mukawama na maeneo yanayopasa kuwa na usalama kusini mwa Lebanon. Katika miezi michache iliyopita na kufuatia jinai za kutisha za utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na mauaji ya kimbari unaofanywa dhidi ya Wapalestina wa eneo hilo, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon Hizbullah imezishambulia ngome za kijeshi za utawala huo kaskazini mwa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, suala ambalo limezua woga na hofu kubwa kwa Wazayuni wanaoishi katika maeneo yanayokurubia mipaka. Hadi sasa makumi ya maelfu ya Wazayuni wameyakimbia makazi yao karibu na mipaka ya Lebanon kwa kuhofia mashambulizi ya mara kwa mara ya wanamukawama wa Lebanon, yani Hizbullah. Baadhi ya picha zilizochapishwa zinaonyesha moshi ukifuka kufuatia shambulio la anga la Israeli katika kijiji kimojawapo cha mpakani kusini mwa Lebanon cha Shehin mnamo siku ya Jumapili Julai 28, 2024. Siku ya Jumapili, Israeli ilishambulia ngome ya Hizbullah nchini Lebanon baada ya shambulizi la roketi kutoka Lebanon kuua watu 12 kwenye uwanja wa mpira katikati wa milima ya Golan. Mashambulizi ya Jumapili yalilenga kile jeshi la Israeli lilichokisema kuwa ilikuwa maficho ya silaha za Hizbullah na miundombinu. Lakini mashambulizi hayo hayakufikia lengo lake la Israeli ilichodai kuwa ni kulipiza kisasi baada ya shambulizi la Hizbullah ya siku ya Jumapili Julai 27, 2024 ambalo liliua zaidi ya watu 12. Waziri Mkuu wa Israeli muuaji Benjamin Netanyahu alisafiri kurudi nyumbani mapema akitokea katika ziara nchini Marekani ili kukutana na baraza lake la usalama na kutathmini hali ilivyo. Katika ujumbe wake mnamo siku ya Jumapili kwenye mitandao ya kijamii, waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant aliomboleza waathirika wa shambulio hilo la Majdal Shams akisema, tutahakikisha Hizbullah, kundi linaloungwa mkono na Iran, linawajibishwa kwa maafa hayo. Tangu tarehe 7 Oktoba 2023, zaidi ya watu 39,000 wameuawa shahidi na wengine 90,000 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa Lebanon wamekanusha vikali madai ya utawala wa Kizayuni wa Israel na vyombo vya habari vya Magharibi eti harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon imehusika na mashambulio ya roketi katika miinuko ya Golan. Spika wa bunge la Lebanon, Nabih Berri, amepuuzilia kwa mbali madai hayo ya Wazayuni na waitifaki wao eti Hizbullah imeshambulia kwa roketi kijiji kimoja kilicho katika mji wa Majdal Shams, eneo la Golan, na kusababisha maafa. Katika mazungumzo ya simu na mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Berri amesisitiza kuwa Hizbullah na Lebanon kwa ujumla zinaheshimu sheria na kanuni za vita na katu hazilengi raia. Utawala wa Kizayuni wa Israel na vyombo vya habari vya Magharibi vimedai kuwa harakati ya Hizbullah ya Lebanon imefanya shambulio la roketi lililopiga uwanja wa soka katika miinuko ya Golan na kusababisha vifo vya watu 11 na kujeruhi wengine 40. Hata hivyo, Hizbullah imekadhibisha vikali madai hayo na kueleza kuwa shambulio hilo la siku ya Jumamosi Julai 27, 2024 katika eneo la Majdal Shams yumkini lilisababishwa na mifumo ya kutungulia maroketi wa utawala haramu wa Israel. Afisa habari wa Hizbullah Muhammad Afif amenukuliwa na shirika la habari la Reuters akisema kuwa harakati yetu ya mukawama wa Kiislamu haijahusika kivyovyote kwa shambulio hilo na inapinga vikali tuhuma na madai yote bandia dhidi yake. Hizbullah inasisitiza kuwa mashambulio yake ya mwisho yalifanyika Julai 26 dhidi ya Israel na kwamba ililenga kwa makombora ya kuongoza mfumo wa kiufundi katika eneo la Ramia na kupiga shabaha moja kwa moja ambayo imesababisha uharibifu. Imeongeza kuwa wapiganaji wake walilenga pia mkusanyiko wa wanajeshi vamizi wa Israel ndani ya eneo la Haddab Yaron. Wakati huo huo, Najib Mikati, kaimu waziri mkuu wa Lebanon, amelaani shambulio hilo dhidi ya eneo la Majdal Shams katika miinuko ya Golan, huku akiziasa pande hasimu kusitisha uhasama na mashambulio. Taarifa nyingine muhimu na ya mwisho ni ile ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amemthibitisha na kumuidhinisha Masoud Pezeshkian kuliongoza taifa la Iran. Rais mteule Pezeshkian atakuwa rais wa tisa wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mara tu baada ya kuapishwa kwake. Kiongozi mkuu wa Iran Sayyid Ayatollah Ali Khamenei amemuidhinisha rasmi Masoud Pezeshkian kuwa rais wa Iran katika hafla ya kumuidhinisha. Masoud Pezeshkian siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 7 2024 alipokea cheti chake cha kuteuliwa kuwa rais kwa baraka kutoka kwa kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei, na hivyo akatangazwa rasmi atakuwa rais wa tisa wa nchi hiyo. Hatua hiyo ni baada ya kumalizika uchaguzi uliofanyika mapema mwezi Julai. Katika ujumbe uliosomwa na mkurugenzi wa ofisi ya Khamenei, kiongozi huyo amesema amemuidhinisha mwanamageuzi Pezeshkian ambaye amemsifu kuwa ni mtu mwenye hekima, mwaminifu, maarufu na msomi, na hizo zikiwa ni miongoni mwa sababu zilizomfanya amuunge mkono na kumuidhinisha awe rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais huyo mteule wa Iran Masoud Pezeshkian ataapishwa mbele ya bunge siku ya Jumanne kesho tarehe 30 Julai. Hata hafla ya kumuidhinisha Pezeshkian ilifanyika katika msikiti wa Khomeini ulioko katika mji mkuu wa Iran Tehran, na ilihudhuriwa na maafisa wakuu wa Iran pamoja na wanadiplomasia wa kigeni na ilipeperushwa mubashara kwenye television ya taifa. Kaimu Rais Mohamed Mokhber alikabidhi majukumu rasmi ya mwanamageuzi Masoud Pezeshkian mwenye umri wa miaka 69. Baadaye siku ya Jumapili, Pezeshkian alimteua mwanamageuzi mwenzake Mohamed Reza Arif mwenye umri wa miaka 72 kuwa makamu wake wa rais wa kwanza, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa baadaye na runinga ya serikali. Arif aliwahi kuwakilisha jiji Teherani bungeni na pia aliwahi kuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri wa mawasiliano Wakati wa utawala wa Rais mwanamageuzi Muhammad Khatami aliyetawala Iran kuanzia mwaka 1997 hadi 2005. Rais mteule Masoud Pezeshkian ambaye ni daktari wa upasuaji wa moyo alikuwa mbunge wa mji wa kaskazini magharibi wa Tabriz mnamo mwaka 2008 na alikuwa waziri wa afya chini ya utawala wa Muhammad Khatami. Pezeshkian alishinda kwenye duru ya pili ya uchaguzi wa rais mnamo Julai 5 kwa kumwangusha mhafidhina Said Jalili walipopambana kuchukua nafasi ya Rais Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya helikopta mwezi Mei mwaka huu wa 2024. Alipata zaidi ya kura milioni 16 au asilimia 54 katika kura takriban milioni 30 zilizopigwa. Mfumo wa siasa wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni kwamba rais si mkuu wa nchi na mamlaka ya juu kabisa nchini humo yamo mikononi mwa kiongozi mkuu wa kidini, wadhifa unaoshikiliwa na Ayatollah Ali Khamenei kwa muda wa miaka 35 hadi kufikia sasa. Rais mteule Masoud Pezeshkian amemshukuru kiongozi huyo mkuu pamoja na watu wa Iran na ameahidi kubeba mzigo mzito wa urais kwa heshima na taadhima. Haya ndiyo yaliyopita kuanzia tarehe 26 hadi leo tarehe 29. Kubwa ni kuwa mapambano baina ya Israel na Lebanon yameanza na yanaendelea, na kuna wasiwasi mkubwa baina ya wachambuzi kuwa huenda mapambano hayo yakageuka kuwa ni vita kamili. Katika hali iliyopo sasa, milima ya Golan ambayo ilishambuliwa siku ya Jumamosi, Israel inadai kuwa washambuliaji hao ni Hizbullah na Hizbullah nao wanakanusha, lakini tayari Israel imekwisha lipa kisasi jana Jumapili tarehe 28 kwa kushambulia vijiji kadhaa vya nchi ya Lebanon, na hapana shaka yoyote ile kwamba Hizbullah nayo vile vile itajibu. Majibizano haya yanatia shaka mno kwamba huenda ikazuka vita nyingine baina ya Lebanon na Israel. Wakati huo huo, vita baina ya wanamukawama wa Palestina Hamas na Israel vinaendelea, na huku wanachokoza vita vingine upande wa Lebanon, hali ambayo haionyeshi kuwa kuna dalili nzuri za kupatikana kwa suluhisho. Akiwa ziarani nchini Marekani, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikutana na Donald Trump ambaye atakuwa ni mgombea wa kiti cha urais wa Marekani mwaka huu, lakini vile vile alikutana na Kamala Harris ambaye ni mgombea wa Democratic, lakini vile vile alikutana na Rais Biden. Wote viongozi hao walionyesha kuwa wana nia ya kutaka vita vimalizike, jambo ambalo inaonyesha kuwa ni unafiki tu wa Marekani. Hakuna chochote kinachofanywa na Israel bila kuwa na idhini na kibali kutoka Marekani. Jukumu la wasikilizaji wetu na watazamaji ni kumwomba Mungu sana, kwa sababu vita si vizuri. Vita vinawaacha watu wakiwa na manunguniko, vinawafanya watu kufa bila kuzikwa. Vita vinaleta njaa, vita vinaleta umaskini, vita vinaleta hali ambayo haina furaha wala haina shughuli za siku zote. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, vita hivi vitashika na vitafika mwisho wake, vitamalizika kwa dua zetu na kwa jitihada wanazofanya, haki itapatikana na Wafalastini watapata nchi yao ikiwa ni salama na watajitawala, na Mazayuni wataondoka na kurejea kule walikotoka ili kuacha hali ya usawa na haki kwa kila mmoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.